بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala kwa utangulizi huu uliopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utangulizi muhimu sana ambao unaonyesha bara'atul istihlali, ule uhodari wa kuanza maneno, kwa kuwa tulichoanza nacho katika utangulizi kinanasibiana na yale tunayozungumza katika silsila yetu hii ya mihadhara juu ya maudhui hii muhimu ya albid'a, albid'atu fi din. Kwenye maudhui ya jana ilikuwa kama utangulizi, tulijaribu kutaja nukta na madondoo mbalimbali ambayo tutayagusia katika mfululizo wa mihadhara yetu na durusi zetu juu ya maudhui hii, tashwiqan lissami'in, kwa ajili ya kuwapa shauku wenye kusikia, walmustami'in, na wenye kusikiliza. Katika tuliyosema na kuyagusia kwenye darasa ya jana au muhadhara wa jana, tukasema kwamba tutazungumzia almaana al-lughawi lilbid'ah. Katika mambo ya mwanzo tutakayozungumzia ni maana ya kilugha ya bid'a, na pia almaana alshar'i lilbid'ah, yani albid'atu lughatan wa shar'a, bid'a katika lugha ya Kiarabu na bid'a katika sheria ya Kiislamu, nini maana yake? Hapo pana faida kubwa sana katika kulifahamu hilo, kwa sababu asili ya mzozo mkubwa ulioko ni katika vipengele hivyo viwili kuvifahamu kwake na kutoa hukumu juu yake. Tulieleza jana kwamba kuna watu wameichukulia taarifu ya bid'a, maelezo ya bid'a Maombi yoyote unayoomba katika swala, na hii kisheria, swala ni ibada maalum yenye vitendo, yenye kauli na vitendo maalum ambavyo hufunguliwa vitendo hivyo na kauli hizo kwa takbira ya ihram na kufungwa na kuhitimishwa kwa salamu. Hiyo ndio inaitwa as-sala. Sasa mkitofautiana katika kuarifisha swala ni nini, mtatofautiana katika kutoa hukumu. Kwa mfano, kumwambia mtu bwana, wewe hukuswali wewe, au wewe huswali wewe, tekelezi swala wewe. Kwambia mimi naswali. Swali swala si maombi bwana, naomba kabla sijalala mimi naomba, kabla nakiamka tu nikiamka tunaomba maombi. Kumbe wewe ulikusudia swala kwa maana ya kisheria, yeye kaangalia swala katika maana ya kilugha. Yeye akasema mimi naswali, wewe ukamwambia kuswali. Hivyo hivyo as-sawmu. Saumu katika lugha maana yake ni al-imsaku, kujizuia. Kumbe katika sheria kuna maana tofauti, kujizuia kwa aina tofauti na vitu tofauti. Kwa hiyo lazima pahaririwe hapa utakusudia maana ipi katika jambo hili. Wewe unakusudia maana gani na mimi nakusudia maana gani? Alafu tutoe hukumu. Kwa tunapozisoma akwali za wanawachuoni wanapotoa taarifu na maelezo juu ya jambo fulani, sharti tuwafikiane, tukubaliane kwamba taarifu hiyo na maelezo hayo tunayoyatumia kwa hao wanaotumia haya unayotumia wewe ndio haya ninayotumia mimi, maana yake ndio hiyo. Kwa sababu wakati mwingine maneno ya wanawachuoni zinaweza zikatofautiana ibara zao, yanaweza yakapishana matamko yao, lakini ikawa maana na makusudio yote ni kitu kimoja. Hilo lipo. Lakini wakati mwingine ibara zinaweza kupishana na maana zikapishana. Hili pia mtu atakiwa alizingatie sana katika kuarifisha vitu au kuarifisha maneno na mengineyo. Kwa hiyo katika vitu muhimu vya kuvifahamu katika maudhui hii ni taarifu ya bid'a. Katika lugha ya Kiarabu asli ya neno hili albid'a, ambayo ni mada yatajwa katika kamusi za lugha ya Kiarabu baada ya badaa, badaa. Wanasema na katika kamusi kongwe kabisa ambazo talibul ilmi anatakiwa azitupie jicho kwa umwanzo wakati wa kuarifisha maneno katika asili yake, katika kamusi zinazochimbua maneno katika umwanzo kabisa. Hii inatoa faida kwa wanafunzi walifahamu hili. Si kila kamusi utaikimbilia mwanzo mwanzo. Ziko kamusi baadhi ambazo zinayachimbua maneno kutoka kwenye asili yake. Miongoni mwa kawamisi hizo au maajibu hizo ni Mu'jamu Maqayisi Lugha ya Imam Ibn Faris. Yeye ndiye anakupa chimbuko la neno la asili yake, na karibu waandishi wengi wa kamusi waliokuja baada yake wamechota kutoka kwake, na wengi katika wanawachuoni walioarifisha maneno katika asili yake hurejea kwake. Al-Imam Ibn Faris katika mu'jamu yake inaitwa Mu'jamu Maqayis al-Lugha, yeye anasema alba'u wad-dalu wal-ain aslan, ba'u na dal, alba'u Na ad-dal na al-ain. Neno hili lina asli mbili, machimbuko yake na asili yake ni mbili. Ahaduhuma, moja yao ya kwanza yao, asili ya kwanza, ibtida'u shay'i wa sun'uhu la an mithali, ni kulianza, ni kuanza kitu au ni kulianza jambo na kulitekeleza jambo hilo basi na kuwa na mfano. Wal akhar, na maana nyingine, asili nyingine ya pili, alinqita'u, ni kukatika, wal kalamu, na kuchoka. Maana ya pili ni alinqita'u wal kalam. Falawwalu qawluhum, ile maana ya kwanza ile ni pale ile kusema kwao Waarabu wanaposema abda'tu shay'a qawlan au fi'lan. Ukisema maneno haya maana yake idha ibtada'tahu la an sabiqin, nimekivumbua kitu qawlan wa qawli au fi'lan au kwa kitendo. Idha ibtada'tahu la an sabiqin, utakapokianzisha kitu hicho pasi na kuwepo chenye kutangulia au pasi na kuwepo mwenye kutangulia, wewe ndio mwanzo uliokianzisha. Mithali, mfano wa hilo, wallahu badi'u samawati wal ard. Zaidi amesema hivyo wallahu, lakini anakusudia aya badi'u samawati wal ard, mwenye kuzivumbua, mwenye kuziumba mwanzo mbingu na ardhi. Wal arabu taqulu ibtada'a fulanu rakiya, Waarabu huwa wanasema fulani amekianzisha kisima, idha stambatahu, atakapokuwa amekichukua kile kisima. Maneno haya utayakuta katika Mu'jamu Maqayisi Lugha kwenye mada hiyo ya alba'u wad-dal wal-ain. Al-Imam Al-Azhari ile katika wanawachuoni wenye kuandika kawamis, ana kamusi yake inaitwa Tahdhibu Lugha, kamusi muhimu sana pia. Al-Azhari anasema akhbarani Al-Mundhiri عن الحراني عن ابن السكيت قال البدعة كل محدثة. Mimi amenisimulia, amenipa habari, amenielezea mimi Al-Mundhiri kutoka kwa Al-Harrani kutoka kwa Ibn Sakit, amesema al-bid'a ni kila lenye kuzushwa. Kisha akasema qala Al-Khalil, amesema Al-Khalil. Sasa Al-Khalil pia ni katika wanawachuoni ambao hurejewa katika maneno na machimbuko ya maneno kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Ain. Al-Khalili anasema Al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi, huyu ndio yule aliyeanzisha au aliyeziweka bahari 15 za ilmu ya arudhi. Katika zile bahari 16 basi 15 kaziweka yeye kama ndio mizani katika utunzi wa mashairi ya Kiarabu. Al-Ain, Al-Khalili ya kitabu Al-Ain anasema al-bad'u ihdathu shay'in lam yakun lahu min qablu khalqun wala dhikrun wala ma'rifatun. Al-Khalili anasema al-bad'u maana yake ni kuzusha jambo au ni kukizusha kitu ambacho hakikuwa hapo kabla, lam yakun lahu qablu, hakikuwa kitu hicho hapo kabla, khalqun na kuumbwa, wala dhikru, wala kuwepo utajo, wala ma'rifatu, wala kujulikana. Kitu hicho kilikuwa hakijulikani wala hakitaji wala hakikuwepo, hakijaumbwa kabisa. Kwa hiyo wa fulani bid'u fi hadha al-amr, ikisema fulani ni bid'a katika jambo hili, ay awwalu lam yasbiquhu ahad, ni wa mwanzo hajamtangulia yoyote, hakuna mtu yoyote aliyemtangulia yeye. Walbid'atu ma umila ala ghairi mithalin sabiqin, na bid'a ni lile lililotendwa Pasi na kuwepo na mfano uliotangulia. Kwa hiyo bid'a katika lugha, ukikusanya maneno yote haya utaona bid'a katika lugha ma laysa ala mithali sabiq, ni lile jambo ambalo halina mfano uliotangulia katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni hiyo. Ile maana ya pili ya al-inqita'u pia inaungana hii, kwa maana ya kwamba inakwenda zaidi katika upande ule, kwa maana ya kisheria, kwamba mtu anapokuwa amelifanya jambo alilolizua, siku zote jambo lake atakatikiwa nalo, hatapata ujira wa kuelewa, ujira wa kisawasawa wa hakika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo lake amelileta kwa kulizusha, na pia atachoka. Lakini sisi tushie kwanza katika mahali pa mzozo wetu, kuzusha jambo pasi na kuwepo na mfano uliotangulia. Hakuna wasifu na mfano uliotangulia wa jambo hilo, hilo ni jipya. Hiyo ndio maana ya albid'a kilugha kwa ikhtisari. Sasa ukirejea katika Lisanu al-Arab ya Ibn Manzur na kabla yake Al-Qamus al-Muhit ya Al-Fayruz Abadi na wengineo katika wanawachuoni, Taj al-Arus ya Az-Zabidi, ukirejea katika hizo qawamisi Muftaru Sihah, Misbah al-Munir na nyinginezo, utakutana na maneno yaliyofanana na haya niliyotangulia kuyataja. Hizi ni kamusi za zamani, na Alimamu Ibn Manzur al-Ifriqi rahimahullahu ta'ala amejitahidi kuzikusanya kamusi nyingi katika kamusi yake moja, akaita Lisanu al-Arab. Lisanu al-Arab. Kama mtu hawezi kuzipata kawamisi zote hizo na baadhi zote, basi ala al-aqal awe na Lisanu al-Arab, kwa sababu anakusanya kamusi nyingi katika mahali pamoja, na sio al-Munjid. Sio kaandika buhuthi zako za kiilmu na watu wazungumza kwa kielimu unahitajia al-Munjid. Sawa. Baadhi ya wanawachuoni wametaja makosa mengi. Al-Munjid imeandikwa Lebanon na kanisa Katoliki. Sisi tujitosheleza katika Uislamu, hatuhitaji vya wengine, hasa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hatuhitaji vingine katika vitabu vya lugha, wala hatuhitaji vingine katika vitabu vya hadithi, wala hatuhitaji vingine katika vitabu vya tafsiri, wala katika vitabu vya fiqh, wala katika vitabu vya nahwu na sarf, wala katika ilmu ya mustalah alhadith, wala katika ilmu ya usul alfiqh. Zitaje elimu unazotaka. Alhamdulillah, Ahlus Sunna wal Jamaa wamejitosheleza katika jambo lao, ule Uislamu sahihi. Lakini madhahibu nyingine zote utakazozitaja watakwenda watafika mahali watahitajia vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa katika mambo yao, warudi huku wasemaje? Hata kawamisi, kuna baadhi ya madhahibu hazina kawamisi ya kueleweka na maajili za lugha. Kuna baadhi ya madhahibu hazina vitabu vya nahwu ya kueleweka, wasoma hivi tunasoma sisi hizi sharh Qatr an-Nada wanasoma wao, vitabu vya mustalah al-hadith hivi tunasoma sisi vilivyotungwa na wanachuoni wa Ahlus Sunna wanasoma wao, vitabu vya sarf hivyo hivyo, wao hawajitosheleza kwenye madhehebu yao. Sasa alhamdulillah, Ahlus Sunna wal Jamaa wale walioshika Uislamu sawa sawa, ulama wao wamefanya kazi katika kila upande wamejitosheleza. Sasa tunapokuja katika upande wa sheria, bid'a ni nini? Kuna kauli nyingi nimeziacha katika upande wa lugha kwa ajili ya kufikisha, yani maana ya bid'a kilugha. Sasa tuje katika upande wa bid'a kisheria. Bid'a ni nini? Kuna mielekeo miwili. Kuna mielekeo miwili katika jambo hili. Mwelekeo wa kwanza wako juu yake afadhil min ahli al-ilm, kundi la watu bora katika wanawachuoni, akiwemo al-Imam Izzuddin ibn Abd as-Salam Maarufu kwa Sultanul Ulama Imam Al-Izz bin Abd Salam, kadhalika Ibn al-Jawzi, Abu Shama al-Maqdisi, An-Nawawi katika Sharh Sahih Muslim, Badruddin al-Aini, Ibn al-Athir, Al-Qarafi, Jalaluddin Suyuti wa ghayruhum. Kundi hili la wanawachuoni liwatajwa na wengineo, wao wanapoarifisha bid'a wanaona kwamba bid'a ni kullu muhdathatin lam tujad fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, au kullu ma uhditha ba'da ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao wanaona kwamba bid'a ni jambo lolote lililozushwa baada ya enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao wanaita bid'a jambo lolote ambalo halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo litakuwa ni bid'a. Wanaona kullu ma lam yakun ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tataja baadhi ya kauli za wanachuoni hao niliwataja baadhi yao, akiwemo Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat, lakini vile vile katika sahihi sharh ya Sahih Muslim ambayo ni Al-Minhaj, anasema albid'atu bikasri al-ba'i, bid'a, neno bid'a hili ambalo husoma kwa kasra ya ba'u, fi shar'i, katika sheria, hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuzusha lile ambalo halikuwepo katika enzi za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Tahdhibul Asma'i wal Lughat. Alhamdulillah, hizo kawamisi nilizowatajia ziko pale maktaba, na hiki kitabu cha Imam An-Nawawi na vinginevyo, hiki kiko pale, unaweza kurejea katika kitabu Tahdhibul Asma'i wal Lughat cha al-Imam An-Nawawi, anasema al-bid'atu bikasri al-ba'i hiya fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bid'a kwa kasra ya alba katika sheria ni kuzusha lile ambalo halikuwepo katika zama au katika enzi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa bid'a maana yake ni kila jambo ambalo halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno kama haya ameyazungumza al-Imamu Ibn al-Jawzi al-Hanbali katika kitabu chake Talbisu Iblis, Talbisu Iblis, juzu ya kwanza ukurasa 136. Yale maneno ya Imam Nawawi katika Tahdhibu al-Asma'i wal Lughat ya juzu ya 3 ukurasa wa 22, anasema al-bid'atu ibaratu an fi'lin lam yakun fabtudi'a. Ibn al-Jawzi anasema bid'a ni ibara, ni maelezo kuhusiana na kitendo ambacho hakikuwepo kisha kikazuliwa. Albid'a, bid'a ibaratu an fi'li, ni maelezo yanayohusu kitendo ambacho lam yakun, hakikuwepo, fabtudia, kisha kikaanzishwa. Sasa ukirejea wanawachuoni wengine niliokutajia, kina Badruddin al-Aini anafahamika kama ndio kitabu Umdatul Qari, Ibn al-Athir katika Nihaya, Nihayatu Gharib al-Hadith, An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, Jalaluddin as-Suyuti kwenye kitabu chake hiki Al-Ibtida', Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahy 'anil Ibtida'i, na wengineo, utakuta wanaarifisha bid'a kuwa ni jambo ambalo halikuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha likazuliwa.
Huu ni mwelekeo wa kwanza. Kwa mambo yote yaliyokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wanawachuoni hawa linakuwa jambo hilo ni bid'a. Tumeelewana? Ishikeni taarifu hiyo. Mwelekeo wa pili, pia kuna kundi katika afadhil min ahli alilm, wanawachuoni bora katika watu ilmu, wao wanaona kwamba bid'a, wanawachuoni wenyewe labda niwataje kama nilivyotaja wale, Al-Imam Malik, Al-Baihaqi, At-Turtushi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Az-Zarkashi, Ibn Rajab Al-Hanbali, Ash-Shunni Al-Hanafi, Al-Shatibi Al-Maliki, Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i, Ibn Hajar Al-Haytami Al-Shafi'i na wengineo. Wao wanaona kwamba bid'a ni kila lililozushwa katika ibada ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kila lililozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kila jambo ambalo limezushwa katika ibada, katika dini ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wao wakahusisha bid'a kwenye ibada na kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo lolote litakalozuliwa katika ibada, katika dini. Sasa wale wa mwanzo wale wanawachuoni wa mwanzo rahimahumullah, Allah warehemu na wasamehe makosa yao. Kadhalika hawa wanawachuoni wa pili, Allah warehemu awasamehe makosa yao. Wote ni wanawachuoni wetu. Hapa hakuna kwamba hawa ni wanawachuoni wa bid'a, hawa ni wanawachuoni wa sunna. Baadhi ya zallati ziko kwa baadhi ya wanawachuoni, si mahali pake kuyataja, lakini katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wote kauli zao zimetosheleza. Sasa wale wa mwanzo wanasema bid'a ni kile lililozushwa baada ya enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hiyo wakasema bid'a inagawanyika katika mambo yaliyozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo lililozuka ni moja katika ibada au katika wasaili za ibada au katika mambo ya kilimwengu, lolote lililozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kilimwengu, katika mambo ya sheria, mambo ya ibada, mambo mengine, jambo miamala mbalimbali, lolote lililozushwa hilo bid'a. Umeelewa? Kwa hiyo wao wakagawa katika yale mambo, wakayagawa. Kuna ambao wamegawa kwenye sehemu mbili na kuna ambao wamegawa katika sehemu tano. Kuna waliosema iko bid'a hasana na iko bid'a sayyi'a. Katika hayo mambo ya kilimwengu hayo yaliyozushwa, hayo mambo yaliyozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yako mazuri na yako mabaya. Wakagawa sehemu mbili. Kuna wengine kama Al-Izz ibn Abd salam, sultanul ulama, yeye akasema yale yaliyozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote yanagawanyika katika sehemu tano. Ima itakuwa ni bid'a wajiba au bid'a makruha au bid'a muharrama au bid'a manduba mustahabba au bid'a mubaha. Akazigawa bid'a katika ahkamu taklifia al-khamsa, al-ahkamu taklifia zile ahkamu taklif zile ambazo ni al-khamsa. Unaelewana? Kwa akagawa bid'a kwa kuwa kila lililozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa taarifu yake na wengine katika wanawachuoni, kila lililokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo ni bid'a. Kwa hiyo tazama, mfano Masahaba walikusanya Qur'ani katika enzi za Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, wameikusanya. Hii ni bid'a wajibu, sababu limezuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Umar aliwakusanya masahaba katika swala ya tarawih nyuma ya imamu mmoja. Hii nayo ni bid'a mustahabba. Wakati wa Umar palifunguliwa magereza, ikawa watu wafungwa magerezani. Hii ni bid'a mubaha mathalan, mfano. Wakati fulani palizuka jambo fulani baya, hii ni bid'a muharrama. Kuna jambo fulani lilizuka katika wakati fulani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili halijafika kiwango cha uharamu, hii ni bid'a makruha. Akayagawa mambo katika upande huu kilugha tu. Katika hayo yako yale ya bid'a yanayoitwa bid'a na wale wa kundi la pili, bid'a ya kikweli. Katika hayo yako ambayo wale watu wa kundi la kwanza la pili hawayazingatii kwamba ni bid'a kwenye maelezo yao. Kwa hiyo wale wakagawa uzushi uliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakaugawa katika mafungu kwa sababu ya taarifu walioegemea kwamba ni kila lililozuka baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushike taarifu ya Imam Nawawi rahimahullah aliposema albid'atu kasri al-ba'i fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha akaendelea wa hiya munqasimatu ila hasanati wa qabihati. Bid'a kwa kasri ya ba, bikasri al-ba'i, kwa kasri ya ba katika sheria kuzusha lile ambalo halikuwekwa katika enzi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo bid'a inagawanyika kwenye hasana iliyo nzuri wa kabiha na iliyo mbaya. Umeelewana? Kwa hiyo wao kila kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu utakwenda kuchagua mbele ya safari, kwamba hili sasa hili limeitwa bid'a min haythu lugha, kilugha, kwa mtazamo wa kilugha wao hii ni kilugha. Kwa hao wa mwanzo hii inakuwa ni kilugha, hii inaitwa bid'a, lakini kisheria si bid'a. Kwa hiyo ukiangalia maana hii aliyotaja Imam Nawawi rahimahullah ta'ala na maana waliotaja au Imam Nawawi na hao wenzake wengine, ukilinganisha na ile maana au taarifu ya wale kundi la pili, utaona hii iko akrabu zaidi na maana ya kilugha, iko karibu zaidi na maana ya kilugha. Lakini wao walichokifunga ni kuwa hicho kilichozuka kiwe ni baada ya enzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo lazima maana ya bid'a kwao itakuwa pana na lazima mgawanyo utapatikana, lazima maana itakuwa pana, kama vile utakapokuwa umezungumza kuswalini, watu waswali, wengine wakafahamu kwamba kuswali maana yake ni kuomba, ni maombi. Wengine wakafahamu swala kisheria, kwa maana ni vitendo maalumu, ibada maalumu yenye vitendo na kauli zenye kufunguliwa kwa takbira na kufungwa kwa salamu. Kwa hiyo tunapotoa hukumu baina ya hawa watu wawili walioelewa tofauti hawa, utakuta hukumu zinatofautiana, haziwezi kuwa hukumu moja kwa sababu wameelewa maana mbili tofauti. Yule kaelewa kwa maana ya upana zaidi, huyu kaelewa katika maana ya undani zaidi wa jambo lenyewe na uhakika wa jambo lilivyo. Kwa hiyo hukumu haiwezi kuwa moja, lazima hukumu zitofautiana. Lakini katika makusudio ukitafuta kwa undani kabisa utakuta hawapishani katika taarifu hii ya bid'a, hawapishani kundi la mwanzo na la pili, kama tutakavyoona biidhnillahi karim.
Ndio maana Imam Malik rahimahullah ta'ala, kwa kuwa yeye mwelekeo wake bid'a inapatikana katika jambo la ibada tu la dini, yani katika jambo la dini, sheria, haitaingia katika mambo mengine ya kilimwengu. Yeye imepokezwa kutoka kwake, Ibn Hazm amepokea kutoka kwake kama alivyotaja kwenye Ihkamu al-Ahkam. Kadhalika Imam Shatibi al-Maliki ametaja katika al-I'tisam na mahala mengine kwamba al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala amesema, na kauli hii imenakiliwa kutoka kwa au imepokewa kutoka kwa mmoja katika wanafunzi wa Imam Malik akiitwa Ibn al-Majishuni rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kauli hii mara kwa mara sisi tunaisema. Imam Malik anasema, man ibtadaa fi al-islam bid'atan, mwenye kuzusha katika Uislamu bid'a yoyote, yaraha hasana, aliyoiona kuwa ni hasana, kiona bid'a hii ni hasana, yani wewe wazusha bid'a kusema hii ni nzuri, hii ukaiona ni nzuri. Imam Malik anasema faqad zama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, basi hakika huyo atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala, katika ile risala na ujumbe aliopewa amefanya khiana, kuna mambo hajayafikisha ambayo wewe ndio umeyazua sasa, au kuna jamaa yako aliyazua wewe ukaendeleza, basi utakuwa umeitakidi na umedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka anasema, al-yawma, hivi leo, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, wanaita mfungo tatu, mwaka wa 10 Hijiria, siku ya Ijumaa, baada ya sala ya alasiri, katika viwanja vya Arafat, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya ngamia wake. Aya hii ilishuka, akaambiwa hivi leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini, nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndio dini. Anasema fama lam yakun yawmaidhin dinan, basi lolote ambalo halikuwa siku hizo, siku hiyo halikuwa dini, fala yakunu alyawma dinan, halitakuwa hivi leo dini. Hilo haliwezi kuwa dini leo, kwa sababu mlango ushafungwa hapo, mambo yashakamilika. Kwa maneno haya ya al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, anaona kwamba bid'a iko katika jambo la dini tu au katika mambo ya kilimwengu pia. Anaona bid'a iko katika jambo la dini tu. Kwa maneno haya Imam Malik anaona bid'a katika dini inagawanyika au haigawanyiki? Haigawanyiki. Ukisema kwamba iko nzuri na mbaya, ukaigawa, ukaanzisha jambo ukaliona zuri, basi utakuwa umemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam na umemtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya tuhuma mbaya ya khiana. Na sote tukubali sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Hakuna upenyo ameubakisha katika mambo ya kiibada, mambo ya dini, ila ameufafanua. Hakuna jambo lolote la kumkurubisha mtu, la kumweka karibu mtu na aljanna, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha kwa uwazi kabisa, na hakuna jambo lolote ambalo litamweka.